Guys, nina coach ndani ya Jalangotv, Jalangotv number one online TV, na leo hii show nimewaletea Wambo, yani manzi wa Kibera. Wambo ni aje?
Poa, freshi barida.
Hey, una support bro yako wa Kibich.
Freshi barida.
Hey, uko smart.
Sisi ndio tuko wageto.
Hey. Wambo uishi ghetto kweli? Tuanze tu hapo kwanza.
Si ni kung'ara na kupiga luku na kutembea juu ya matope.
Nimeona hata umekuja na gari. Wambo umetoa wapi gari?
Karibu hata nikuje na chopa. Ni venye tu nilibakisha thao 10 nifike bei.
Hey. So Wambo, karibu show, karibu Jalangotv. Haujai kuwa hapa kwa hii show, si ndio?
Bana, bana, bana.
No, unajua venye pia ni expensive, haupatikani nini.
Nakwambia 1.2 million ndio the price. The price 1.2 million is the price tag.
So Wambo, hey, Wambo utatusumbua kwa hii show. So leo utatesa, yani unatesa.
Nakwambia, ate ndasumbua nini? Mi nakwambia hata sijapata pesa. Nini nini?
Eh.
Mimi ndio the Cardi B of K, low budget Cardi B. Like mi ni Cardi B low budget. Hiyo nakubaligi.
We. So Wambo, karibu Jalangotv. So tunataka kwanza nataka kuuliza uliingiangaje kwa fame? Unajua mimi niliamka tu siku moja pata manzi wa Kibera na trend.
Kutoka ghetto.
Eh.
Ukastuka huyu nani ako ghetto anatusumbua hivi.
Eh, alafu pia amebeba.
Mimi nimetoka far kwa hii industry. Nilikujaga nikiwa tuakia, nikiwa ndethe. Si unajua ndethe? Kukua up, tuputupu.
Uchi.
Useme uchi kuna watoto. Kukua tuputupu. So, nikawaonesha hapo kila kitu nini nini, nikawatingisha tingisha wakanikubali. Wakasema, Wambo ni mnoma. Na mimi nikasema kwani niko na vitu kibao nataka kuwapea. Hivyo hivyo kakasonga kusonga mpaka sasa.
So real name yako, achana manzi wa Kibera, real name yako ni gani?
My real name ni Sharifa Sharon Wambui. Yeah.
Wow.
Mzaliwa wa Kibera, mamangu alibeba bola akiwa Kibera, kanisa Kibera, kanilea Kibera. Bado niko Kibera but in future sitakuwa Kibera kia nani.
Wow. So Wambo, wewe ulikuwa kwa platform moja bigi sana, Wife Material ya Eric Omondi, ilikuwa season 2.
Two.
Wambo, hiyo hebu niambie benefit gani ulitoka nayo hapo kwa Wife Material ama saidia kukusaidia, because ilikuwa platform big, watu wengi walikuwa na watch hiyo show sana. So wewe ilikusaidiaje ama hata ikukusaidia? Tuambie tusikie.
Hiyo platform ilinijenga mbaya sana, unaona? Manzi ilikuwaga niko 50-50 nikienda Wife Material juu. Tukiangalia wale watu walikuwa kina Gigi, kina Shalin, like big names were there, wako na mpaka followers. Alafu mimi sasa nilikuwa 30,000. Hata nilikuwa 20,000.
20,000.
30,000 Wife Material ilifaa nifike 30. Nikiwa 20K naangalia watu wa 100K ndo hapo nao unachoka. Unaangalia wale masocialite wameenda kutolewa Tanzania, yani mademu wanadunga kudunga. Alafu mimi niko tu hapo, but unajua nini? Niliambia God mimi zangu nafua zinakuwa safi na hizo ndio navaa. Sikukuwa na nguo, nilikuwa na ile nguo moja ya colors. Na hiyo ndio nilikuwa nafua na navaa na bado niko. Hata wig sikuwa na, hata nyinyi mnajua dau.
Kale kamoja, kale ka.
But ni sawa, hiyo wig napenda. Hata nimeipiga picha na hata niliachaga kuivaa nikaianika. Hiyo ni my treasure. Yeah.
So ilikusaidia sana.
Ilinijenga vibaya sana, ilinijenga na Eric akanisort bado ka kitu, sikurudi home empty. Manze, aliniambia nezi ambayo shika hii, enda upige dish ukae poa, uvae nguo poa. Mi pia sikumlet down. Eric, unaona pesa ulinipeaga, kidogo kidogo tena nikaonanga account yangu nimeletewa message ya 200K kutoka kwa Eric.
Eish.
Kidogo kidogo alinitumia 700,000 but alinitumia in bits. Juu alikuwa anajua ndaipepeta yote.
So ulitumiwa 700 pole pole.
200, 200, 200, 100. Ikaisha hiyo story. Kutoka hiyo siku hadi leo Eric hajai nijenga kitu, lakini nashukuru kwa sababu hiyo kitu kidogo alinijenga. Ngiri saba ni do kidogo kwangu.
Kwako na hii look unapiga.
Ni do kidogo but ilinisaidia, and here I am now. I've invested like 3 million, 5 million on myself, Eric. You are 700,000 iliza 3 million.
Wow.
Haijafika 3 million but ni 2 point, so ni definitely 3 million.
Wow.
3 million type of shit, baby.
Wambo, so I think ulisema imekusaidia. Tunashukuru God kwa hiyo platform pia.
Sana. Na nashukuru Eric, lakini aache kugawagawa.
Ni platform bigi sana.
Akae mpole. Eric, unaona venye mali yako ni safi. Come and collect your baby.
Eish. Na ni ukweli date na Eric kama inakuwa tu mbwe mbwe zenyu?
Hatuna date but ni on and off, on and off.
Hayuko hata myuko sure.
Hayuko sure juu pia mademu wanamsumbua. Mi bedhe mi understanding Eric. But again mi napenda Eric. Of all the people wenye watu wote wamekuja hapa ku Ati mimi ni girlfriend wao, sijui mimi ni baby mama, sijui mimi ni nini. Mimi kitu nataka kuambia hapa kila mtu, kindly stay in your lane, stay off from me. Mimi ni wife wa Eric na Eric alishaniambia atanioa na atanipeleka Kisumu na imeisha hiyo story.
Nice one. So Manzi wa Kibera ama Wambo, unajua mimi nakujua kama Wambo, hii Manzi ya Kibera ni brand yako, but mimi napenda hiyo Wambo inanibamba ya.
Wambo.
Wambo, so nakumbuka mkianza
Wambo wa Mahaga.
Wambo, nakumbuka mkianza vizuri ulikuwa poa sana na Eve. Na I think mlikuwa so close, mlikuwa sisters, but ilifika pale na nyi we na Eve mmetoka mbali sana since day one.
Sana.
You guys are friends, na nimeona hata kwa YouTube yake video yako iko na 2 million. Ni big sana. So nini ilikuja ikafanyika between you and Eve?
What happened is tulikuwa tuna work na Chali wa Kibera that time. Unajua sahii si work na yeye. Nilitoka management yake. So what happened is nilikuwa na work na Chali wa Kibera na akaanza kutengeneza content zingine za ni kama zilikuwa zinaudhi Eve, zilikuwa zinavuka boundary za Eve, unaona?
Boundary yake za Eve, yeah.
So what Eve did, she distanced. Alijidistance na sisi. Juu honestly, if we are to reverse the roles, ni kuwe Eve, hata mi singetaka mtu anatoka from nowhere na account nimejaribu kuibuild, then unaleta mchezo, na mchezo unaleta, unajua kuna mchezo unaweza leta mtu akuentertain na kuna mchezo unaweza leta mtu akucut off. That's what she did. She cut me off, me and my manager, which I understand. And I want to tell Eve, I'm very sorry for everything that happened. As you know, somebody was behind me, so everything that was going on, it was not like from mimi. Unaona sahi venye naongea, it's from me.
Yeah, from you, yeah.
Yeah, si ati nimeambiwa ati na mtu sijui. Mi sahi sina manager.
Kuja useme hivi, yeah.
Mimi sahi ni one man. Sina manager. Mimi ni one man girl. Yani najihandle kila kitu mpaka social media. So huyo manager alifanya mi na Eve tukaachana. Ni sawa. Eve, I'm very sorry, forgive me. Find a place and peace to forgive me. Si ati nataka uniite interview kwa page yako ama nataka tukue friends ama nataka tukue close, but I want that peace of mind. Unaona? Nataka hiyo peace of mind. Then mimi ni dem mwenye natarajia kutravel. Juu kutravel yangu was really an issue.
Sana.
Very issue.
Ilileta issue mob hiyo story.
Issue ilileta issue mob. Hata apart from your story, hizo papers kuzipata, it was a long process from December hadi sahii nimepata this month. Last month April ndio nimepata, unaona? Mimi kama dem anataka kutravel and I want to start a new life, and I've already started a new life because I'm not working with Chali wa Kibera. Nishajidistance na yeye, unaona? Mimi hizo stories za kuni brand, sijui dem anakaa hivi, sijui dem wa Woishe, unaona? Hiyo brand ya Woishe inafanya kila mtu anaji distance na mimi. 'Cause sasa huyu hakuna kitu anatusaidia, atakuja tu kulia, unaona? Hiyo brand mimi nimeacha. If nisamehe, everything I did, it was not from me. And I want to tell you, wherever you are, I still think of you, I still love you, despite the drama and everything. Please forgive me. Sawa? Mimi sitaki kutravel nikuwe na roho chafu na mtu, ati mtu amehold ama amehold mtu. Mimi nilisha kusamea kwa roho yangu, I've not hold you and I love you and I hope to see you again.
Wow.
Yeah.
Wow, unajua mi upe Eve Mungai ni mdem poa sana. I think mi pia alinisaidiaga. Kuna time YouTube yangu ilikuwa na struggle, akanipea platform pale. I think Eve ni msee mpoa ukimuelewa. Like ni ako na roho safi Trevor. Maybe I think mtasort issue zenyu na mtarudi kama kitambo. You guys mlikuwa friends mbaya. Haya, so tunataka tena tuendelee. Wambo, unanifurahisha sana. Umekuwa emotional.
Mimi?
Eh.
Ah, mimi machozi zangu zilikauka na Chali wa Kibera management. Mimi sasa si wa kulia.
No.
We.
So unataka kuniambia, nataka kuuliza swali. So hizi vitu zote za woshe woshe ni Chali wa Kibera alikuwa anakuambia ufanye?
Hizo ni idea zake. Na hata sasa hivi tunaongea kuna mtu ameshikilia na naona wataenda hiyo direction.
Ah.
Nataka kuambia Kenyans, msikubali kukuja kukoniwa na msichangie mtu mwenye Chali wa Kibera amesema mumchangie, 'cause that is a con game.
Ah. So hizi vitu zote ulikuwa unaonanga kumbe ilikuwa tu vitu ni nini hivi, ni vipindi.
But sahi mi nataka kukua real. Mi na stay Kibera. Nataka kurepresent watu wa Kibera in a positive way. Yeah, so sahi mi ni demu wa Kibera, bado naishi Kibera. Nadunga poa na naoga na kafiti, but I'm still manzi wa Kibera and I'll still show you my Kibera side.
Wow.
Yeah.
So nilikuwa nataka kuuliza, kuna ile keja tulionaga online. Ile ni keja yako real ama ni vipindi za Chali wa Kibera?
Hiyo ilikuwa tu para. Ilikuwa para.
So ile nyumba iko wewe kumbe ulikuwa tupima.
Ilikuwa chocha, ilikuwa chocha. So unajua nyinyi mnapenda kuchochwa. Ilikuwa chocha.
Yaani mimi hadi nilituma do basi nirudishie do yangu.
Ndakuru ndati?
Bwana nilitumanga do nikijua nikasema Wambo unajua mi ni fan wako since day one.
I understand, I understand. Okay, si ati nakuaga pali pazuri sana, hata mi na struggle ki life. But unaona hiyo kuportray woishe in life, sitaki. Mi ni dem niko na shida zangu and natatua shida zangu on my private. Sitaki kukuja hapa nje kwa stress kwingine ati sijui nipatieni, nipatieni. Ah, ah. Siku yenye ndagonjeka nipelekwe OC nisikie niko vibaya. Unajua nikiambia Kenyans wanichangia watanisaidia. So I want to tell Kenyans I'm very sorry for everything. Mnisamehe and mnipe chance ingine kwa roho zenyu. I'll show you the real side of me and the good side of me. I'll never come back to cry. I'll never Kenyans, and I'm very sorry.
Wow. Wambo unanifurahisha. So Wambo nataka kukuuliza swali lingine. Kuna time tumeona uko na mimba nikajua Wambo sasa ana expect mtoi.
Nataka kuangusha mtoto wa Kibera.
But sasa nashangaa sioni Wambo uko na vipindi mingi, ilikuwa kweli ama ilikuwa jokes? It is what it is, bye.
It is what it is.
So ilikuwa
It was what it was that time, but this is the real situation on the ground. Yeah.
wow. So before hata tuendelee, wewe na Chali wa Kibera sasa mkoaje?
Tuliachana completely, hatuwork, hatufanyi nini. Yeah, mimi I'm just independent candidate hapa kwa entertainment industry. Yeah.
So watu walikuwa wanasema mara ni boyfriend, mara ni manager. Paka juzi ndio nikajua kumbe alikuwa boyfriend yako ya ukweli.
Mi sikatai. Mi sikatai.
So alikuwa manager stroke boyfriend.
Alikuwa manager, boyfriend and husband. We have always stayed together for 2 years.
Ah.
Yeah.
Mlipatanaga wapi kwanza?
Mi nilipatananga na Chali wa Kibera 2016 kwa Facebook, akiwa na socialite fulani, alikuwa pia demu wake anaitwa Suzy. So Suzy akatravel akaacha Chali wa Kibera kwa mataa Kenya. So Chali wa Kibera life ikamgonga stress. Mi nilimpata senye life imemgonga proper na stress. So mimi personally nilihold Chali wa Kibera mpaka akaamka. Unaona penye sahi yako?
Sasa hii
Chali wa Kibera was not like that. Yani alikuwa tu, unaona?
msetu
Story yake ni huzuni, alikuwa analala studio, hakukuwa na pa kustay. Juu hawezi rudi kwa shosho yake ile aibu, tena mtoto wake mwingine alikuwa hapo, shosho yake anamlea, unaona? So it was like we were both God sent to each other 'cause yeah, we were helping.
like mlikuwa mnasaidiana.
So yeye alikuwa ananisaidia kukuwa famous and me I was trying to support him financially, emotionally, physically. Yeah, so hivyo ndo ilikuwa. And then tuka reach a point tukafanya kazi vizuri. By the way, for 2 years tumefanya kazi poa. Haya, God akatupea mtoi. We have a son anaitwa Hakim. Though sahi as we speak, venye tulikosana na Chali wa Kibera ilibidi aende na mtoi wake. So mimi sahi sijui story yake na mtoi juu mi hata nilimchorea, hata sishughulikagi. Honestly, mimi sitaki kudanganya. Mimi Chali wa Kibera alienda na mtoto na hata sijaishughulika juu alini piss off. Yeah, so as we speak, me I'm just alone. I'm doing my things. Niliona Chali wa Kibera alienda kwa stories akaandika, oh, sijui anatafuta mtu wa kuwork na yeye. Ni sawa awork na yeye, but kitu nataka kuambia Chali wa Kibera ni delete my accounts. Unaona, like Chali wa Kibera, wacha nikuaddress, delete my accounts, hazitakusaidia. Si chakula tutakaranga ukule. Hey, ana kama account ni basic needs, like ni kama food, ni kama basic needs.
Ni kama food.
Like bila account mi siko, 'cause hizo account Chali wa Kibera you na kunihumiliate, unaona? So hizo akianza kunihumiliate through hizo account, mi pia ni kichwa mbaya, mi pia namuonesha mimi hizo si basic needs, unaona? So mi nataka kuambia Chali wa Kibera, first of all, unajua vizuri wewe ndio uko na accounts zangu. Sijai kuwa na accounts, by the way, mi sijai kuwa behind those accounts.
So Chali wa Kibera ndio post kila kitu.
Chali wa Kibera is behind my accounts forever. Ni yeye anakuanga na accounts za mtu ana manage, which is not bad, but sasa shida, you are access to my account. Mimi kama Manzi wa Kibera, mademu wengi uDM account ya Manzi wa Kibera, but guess what, ina end up Chali wa Kibera ndio anaongea nao through your my account, anawapea namba yake personally. So usicheke, it's a sad situation, sorry. Akiwapea hiyo namba yake, they end up talking sexually, something like wanakatiana kwa WhatsApp ya Chali wa Kibera. 'Cause mimi nikikaa na Chali wa Kibera 2 years, definitely lazima nichukue simu yake. Ni yeah, juu mimi ni wife wake, mimi ni mama mtoto wake.
Ukweli lazima tu.
Hiyo harakati ya kuchukua simu ya Chali wa Kibera, nimepataga message za mademu wengi sana. Some they have already slept with him while I'm with him. Some are still on the process, wana plan. Na some alikuwa kidogo aende kulala kwa demu mwingine, but I don't know how I appeared, aka cancel. But that day alikuwa na like madem hapa nje, they are desperate for fame, and Chali wa Kibera ana take opportunity na hiyo ana end up ku sleep around so many girls, anawa promise atawa make famous. I want to tell you girls like this: don't use your legs kukuja kwa industry, 'cause Chali wa Kibera atakusupport leo, kesho uende upatane na celeb mwingine mwana Kibera akupeleke next step. Next. Jiulize, huyo chali akilala na wewe leo, kesho anakutaka? Akutaki.
Ashamalizana.
Kesho Chali wa Kibera akienda DM anapata kadem kana kapoa, kanataka kukua famous, anamchota. Kwani? Na and you can do nothing. Even me, I can do nothing. Sasa mimi nataka kuambia Chali wa Kibera, account zangu, stop doing what you are doing with my accounts. Like delete hizo account ama uuze. 'Cause nilimwambia niko ready kununua hizo accounts. Hataki. Chali wa Kibera hataki kuniachilia kama artist wake. Unaona? Still ananicategorize kwa artist wake. Na nishamwambia mimi, I'm not your artist, don't update my page. Hata ukienda page yangu it's it like haezi update juu ana pictures zangu. Si ati I'm not taking, I'm taking a lot of pictures. But sitaki Chali wa Kibera zimfikie.
Oh, ndo update nazo.
Unaona? Update nazo accounts.
Watu
Watu juu video yangu fulani amepost, amesema sijui Chali wa Kibera, thank you for giving me my account, sijui we are, sijui our son, sijui mimi stories za account sijui Chali wa Kibera. Like honestly, ambia Kenyans waende uko na hizo account. Mimi stories za kusema ati sijui with our son, sijui with our, mimi we have nothing with our son. Unaona? Wewe pambana na hali yako, wachana na mimi. Hii maisha, yeah, hii maisha kila mtu ako na maisha yake, unaona?
Kila mtu ako na.
Kila mtu ako na maisha yake. Wewe kaa na maisha yako, mimi nikae na maisha yangu, niwache.
Wow, nice one Wambo.
Sawa.
Wambo, nataka kuuliza swali. Wewe unajua Andrew, umesha meet na Andrew Kibe before?
Mimi Andrew Kibe, hata niko na nude zake. Niko na nude zake kibao. Yaani nikiamua kudestroy Andrew Kibe, I can destroy Andrew Kibe within a second. But namsamea tu. Yeah, as in namhurumia. Hata si kumsamea.
Before aende huko America